Na msikilizaji, ni mfululizo na mwendelezo wa riwaya yako pendwa ya Shanta. Ni humo pekee utayajua mengi kuhusu siri nzito inayompelekea kijana Shanta kuingia matatani. Yaani ni siri sirini.
Na sehemu ya tano tuliishia hapa. Baada ya tafakuri ya muda mrefu, Mzee Mansa anaamua kutafuta yaliyojificha nyuma ya pazia kuhusu kifo cha mwanaye. Na ili kufanikisha, anampa kazi hii kijana aitwaye Alfa. Nini kitajiri?
Tulia sasa. Mtunzi wa riwaya hii ni Brother George Ian Mosenya. Msimulizi wako ni Hilal Maximilian Magege. Sikiliza kwa makini kisha ujifunze.
Mr. Simulizi. Wakati Shanta akifikiriwa katika orodha hii, yeye alikuwa amelala huku akitetemeka vibaya mno kutokana na baridi kali ya Makambako. Baridi ile ilimfanya ashindwe kusinzia kwa wakati, lakini pia mawazo lukuki katika kichwa chake yalichangia kukosa usingizi kabisa. Shanta akiwa gizani bado aliweza kuyalazimisha macho yake kuiona picha ile aliyopiga na vijana sita. Mbona vijana watanashati hivi hawa? Hawaujali umaskini wangu, wamenitundika katika msalaba na kuniacha nife peke yangu. Ni kitu gani nimewahi kumkosea mtu mimi jama? Nabeba maji, namenya viazi, napara samaki, napiga debe. Mbona sioni hata sehemu moja ya kuwakera vijana watanashati kama hawa? Au kisa mimi Shanta eh? Wanadhani huu Shanta niliupenda mimi? Nafanya kwa sababu nimeamua kula kutokana na jasho langu. Alizungumza Shanta kana kwamba ile picha ilikuwa inamsikia. Wewe Peter Mansa wewe. Yaani kumbe hata ile 10,000 ulinipa kinafiki tu. Ukitambua kuwa ni moja ya makubaliano yetu ya kuninunua na kuniuza katika kesi kubwa kama hii. Peter, ujue sina ndugu mimi. Ndugu zangu niliwaacha jela huko. Baba, mama na dada yangu wa pekee wote walikufa Peter. Wote hawakubaki hata mmoja ndugu yangu. Na makaburi yao yapo tena yamejipanga kabisa. Sasa nini hiki mmenifanyia jamani? Na mnatambua wazi kuwa nikikamatwa nitateswa sana hadi roho itakapokubali kuuacha mwili. Alafu nilivyokuwa na roho ngumu mimi. Da, mbona nitateseka sana? Peter, usione na kuandama wewe peke yako. Hawa wengine siwajui majina. Alafu pia akataka kuzungumza, lakini ghafla akasimama wima akaikimbilia taa na kuiwasha. Akaanza kuzunguka pale kitandani. Kuna kitu cha muhimu sana alikuwa amekigundua. 0728 355455. Alizungumza kwa utulivu katika kuzitaja namba zile, kisha akaendelea kuzirudia mara kwa mara. Akahofia kulala bila kuziandika mahali. Akaenda mapokezi na kuazima kalamu na karatasi, akazinukuu namba zile kisha akalala. Zile namba zilikuwa za muhimu sana katika safari ya Shanta. Baada ya hapo akaweza kulala hatimaye. Asubuhi majira saa 4 alikuwa akitembea kuelekea alipokuwa makaburi ya ndugu zake wa pekee, baba, mama pamoja na dada yake. Alipita mahali akanunua jembe na mpini wake. Akasonga mbele kama anayekwenda shambani. Alipokatiza mitaa kadhaa akayaona magazeti. Alitambua fika kuwa kuna taarifa mbaya juu yake, lakini hakuzikwepa, akaamua kwenda kusoma. Akalikuta gazeti moja likiwa limepambwa na picha kubwa ya vijana wanne, na juu pakiwa na maandishi mazito katika wino mweusi: watuhumiwa wanne mauaji ya mtoto waziri wakamatwa. Shanta alitazama ile picha vyema, alikuwa anawatambua wote. Moyo wake ukaingiwa na ubaridi mkali kupindukia. Wote walikuwa ni baadhi ya marafiki zake ambao walikuwa wakikutana katika umaskini wao na kufurahi pamoja huku wakizisahau shida zao. Rama alikuwa mpara samaki mwenzake, Diki muuza chipsi, Kevin na Abdallah mashanta wenzake. Sasa wanatuhumiwa kwa mauaji ya mtoto wa waziri. Shanta akajiuliza sana, badala yake aliondoka huku akimtupia tusi zito mpelelezi wa ile kesi kwa kutumia ushahidi wa simu yake walioikuta pale ndani. Bila shaka walitazama namba alizokuwa akiwasiliana nazo mara kwa mara.
Wakakamatwa kwa kosa la kuwasiliana na Shanta. Shanta alifika eneo lile tulivu kama kawaida, akaanza kupalilia makaburi yale huku akizungumza. Baba na mama, ninawasafishia nyumba zenu hizi za milele. Nawapenda sana. Lakini ikipita kipindi kirefu bila kuona usafi zaidi, mtambue kuwa mwanenu sina uhuru tena wa kutoka na kuja kukusafishieni makazi haya. Ujue najisikia vibaya sana mama na baba. Hakuna kubwa nililowafanyia katika maisha yangu. Sijui kama mliondoka mapema sana ama la, lakini nikaona ni jambo la heri kuwa nawasafishia makazi haya hadi nitakapokuja kuungana nanyi. Mama, natamani sana ningezikwa pembeni yako mama, ili tuendelee kuwa tunapiga soga, ukinidanganya kuwa siku moja nitakuwa daktari mkubwa sana hapa nchini. Lakini ona sasa, aliyelala karibu nawe ni huyu mjinga mjinga ambaye alikupa tumaini kuwa una mtoto wa kike, kumbe ujinga mtupu. Na kama mnavyoona wenyewe, sijawahi kujihangaisha kusafisha nyumba yake. Hii inaweza kuwa sababu ya mimi kushindwa kuwafanyia lolote wazazi wangu. Asingekuwa huyu kiumbe hapa, huenda hata mngekuwa hai. Mama, tuachane na huyu mjinga aliyethubutu kunifanyia dhihaka kubwa kupita zote duniani. Mama na baba, mwanenu nimeonewa tena. Nakumbuka mlinisihi sana kuwa nikionewa nijifanye mjinga kisha yaishe. Lakini mama, sasa hivi nimeonewa katika namna ya kwamba nikijifanya mjinga tu, basi kesho kutwa nitakuwa nimeungana nanyi huko. Na mnaweza msinitambue mwanenu kwa sababu nitateswa na kuharibiwa sura kabla sijaruhusiwa kuja. Baba, uliniambia mara kwa mara nisiwe mtu wa kulipiza kisasi, lakini kuipigania haki yangu katika misingi inayostahili. Ila baba, hivi huyo mtu anayetakiwa kunipa haki yangu akienda kinyume na misingi inayostahili, mimi niendelee kwenda na mbinu ile ile? La. Mama, nawe ulisema kuwa ikiwa unafanya jambo katika mbinu zile zile na kutegemea matokeo tofauti, huu mjinga nambari ya kwanza kabisa. Sasa mimi nitatumiaje misingi iliyonyooka na wenzangu wameyumbayumba? Baba, ulichonikataza nitakifanya ili nipate uhuru wa kuendelea kusafisha nyumba zenu hizi. Mama, na wewe ulichonikataza pia ninaenda kukifanya. Ikiwa mtanyanyuka sasa na kunipa ushauri mwingine, naamini uamuzi wangu huu ni sahihi zaidi na ninyi mmeubariki. Nakupenda sana mama, nimekukumbuka sana baba yangu. Dada yangu wa pekee utabaki kuwa dada, lakini sijakusamehe mpaka sasa. Kwaherini. Alimaliza kuzungumza Shanta, na wakati huo akiwa amemaliza kupalilia vyema makaburi yale mawili, huku lile la dada yake akiliacha na majani kama kawaida. Alipofika mbele kiasi akageuka na kuyapungia mkono makaburi yale huku akilitupa jembe pia. Shanta alitembea upesi upesi huku akijisikia yu na nguvu sana mwilini na amani tele, kwa sababu wazazi wake walikuwa wamebariki kile alichotaka kukifanya, na yale waliomkataza walikuwa wamemruhusu tena ayafanye kwa sababu ya kuitafuta amani yake. Alielekea hadi ile nyumba ya kulala wageni aliyokuwa amefikia. Akaingia akiwa anahakikisha kuwa sura yake haionekani kwa wepesi. Akaingia ndani na kujipekua na kutambua kuwa hadi wakati huo alikuwa amebakiwa na shilingi za Kitanzania 11,000. Shanta akatabasamu na kuzichukua zile pesa akaondoka bila kuaga. Yaani jinsi ambavyo hakuwa na mizigo yoyote ni kama aliyekuwa anaondoka na kurejea baada ya dakika kadhaa. Lakini haikuwa hivyo. Aliondoka hadi akafika eneo lililochangamka jirani na kituo cha mabasi. Eneo hili lilikuwa halijabadilika, bado lilikuwa vile vile, na watu walikuwa wanafanya kile kile ambacho miaka mingi nyuma kilikuwa kinafanyika. Alipofika pale akamkumbuka tena baba yake mzazi kwa jinsi alivyomzuia kujichanganya na kundi lile, hasa hasa katika mchezo ule. Lakini kwa wakati ule hakuwa na namna, akasogea na kuwasabai watu wale na kisha akatulia tuli mpaka mzunguko wa kwanza ulipomalizika, ndipo akaomba naye kuingia. Watu walimwania sana na kuhisi kuwa atakuwa chanzo cha wao kuingiza pesa katika mifuko yao. Ulikuwa ni mchezo wa pool table, mchezo ambao zamani ulikuwa mahususi kwa ajili ya kuburudisha akili, lakini baadaye vijana wakaipoteza ladha ile walipoanza kuweka pesa katika mchezo ule na kuziwania.
Mchezo huu ukageuka kamari. Shanta alifunzwa mchezo huu na marehemu baba yake, akatokea kuwa moto wa kuotea mbali. Lakini mchezo huu ulipogeuka kamari, Shanta alizuiliwa na baba yake kushiriki kamari. Aliambiwa kuwa vitabu vya dini haviruhusu, pia kamari huleta umaskini na msongo wa mawazo. Shanta hakumuelewa baba yake. Badala yake kila mara alishiriki mchezo huu na kuvuna pesa, kwa sababu hakuwepo wa kumtikisa linapokuja suala la kuzipangua kete moja baada ya nyingine. Sasa Shanta anarejea katika kile alichokatazwa kushiriki miaka kadhaa nyuma. Analazimika kushiriki kwa sababu moja tu. Alikuwa akihitaji nauli ya kurejea jijini Dar es Salaam kwa namna yoyote ile. Mchezo ukaanza. Shanta na kofia yake kichwani akapewa nafasi ya kuanza. Walifanya hivi wakiamini kuwa atavurunda, kisha wao watazimaliza zile kete na kuchukua ushindi. Shanta alijua vyema kuwa kuna namna ya watu hao kushirikiana na baadaye watagawana pesa. Fitna za kamari alizielewa wazi, akacheza na akili yao. Walianza na shilingi 2,000 2,000. Akacheza hovyo kama mtu anayejifunza. Kweli akaliwa pesa yake. Wakamlaghai acheze tena. Kweli Shanta akaweka 2,000 tena. Mfukoni akabakiwa na shilingi 7,000. Safari ya pili nayo akaliwa. Mara Shanta akageuza ukumbi ule kuwa kama jumba la sanaa. Akawaigizia kuwa alikuwa amepagawa vibaya mno. Akaropoka kuwa sasa waweke 7,000 7,000. Wale vijana wakafurahia zawadi ile. Safari hii wakaongezeka na kuwa jumla ya wachezaji 8, ambapo mshindi atatoa 56,000. Ni hapo walipojuta kumchukulia juu juu Shanta. Shanta aliweka umakini wa hali ya juu, umakini ule aliokuwa nao gerezani, umakini usiokuwa wa kawaida. Akatumbukiza kete moja baada ya nyingine shimoni. Kila kete moja inapokaribia kutumbukia, yeye haitazami, anahamia kete nyingine. Mchezo umekwisha. Sauti ya yule anayeandika alama ndiyo ilimgutusha Shanta na kuacha kuendelea kucheza. Akachukua pesa yake na kuitia mfukoni. Vijana wale macho yakawatoka, wasiamini kila wanachokiona. Tupande dau wanangu, twende 10,000 10,000 sasa. Shanta alizungumza huku akitabasamu na hapo akiiweka vyema kofia yake ya pama iliyokuwa ikimziba sura yake. Vijana wale walibaki kimya kabisa. Kila mmoja asiamini kuwa shilingi 7,000 zake zilikuwa zimepotelea mifukoni mwa kijana yule wa kuja. Mimi hapa tucheze wawili tu 20,000 20. Akajitokeza kijana mmoja ambaye alionekana kutisha katika eneo lile katika mchezo ule. Shanta akuuliza, akatoa shilingi 20,000 akaweka mezani. Kwa wanaojua mchezo wa pool table wanaelewa vyema aina ya ushindi pale mpinzani anaingiza kete zote 7 kisha anaingiza ile nyeusi ya ushindi, alafu upande wa pili hajaingiza kete hata moja. Ni hiki kilimtokea huyu mkali wa Makambako, alipigwa kama amesimama. Shanta akachota 40,000 akaunganisha na ile nyingine ikawa 70,000 na kitu. Kuna mwingine tuweke 50 50? Ujue mchezo ndugu zanguni unatakiwa uweke pesa nyingi ili upate pesa. Ama nyie mnaonaje? Mwenye 50 aje mezani. Alizungumza tambo zake huku akitabasamu. Maneno yale yalikuwa yanakera sana, hasa hasa kwa wale walioliwa. Tucheze 2,000 2,000. Kijana mmoja mwanga wa kuliwa alimweleza Shanta. Ah, jamani, umewahi kuona treni linarudi nyuma? Treni linasonga mbele tu. Yaani huko ni kudharau mchezo. Sasa kutokea 20,000 tunarudi 2,000? Hapana jama. Alipinga Shanta. Majibu yake haya yakazua kizaazaa. Vijana wale wahuni wakasema kuwa kama hataki kucheza basi awarudishie pesa zao. Shanta akacheka kidogo kisha akaanza kuondoka zake. Kijana mmoja akafika na kusimama mbele yake akimzuia kuwa haondoki na zile pesa mpaka akubali kuendelea kucheza. Kama yupo mtu anaweka dau la maana nitacheza, lakini kama shilingi 2,000 sitacheza, na ninakusihi sana usije ukaendelea kunizuia. Nilikuja mwenyewe hapa na ninaondoka mwenyewe, sikujui nawe unijui. Nakusihi usije ukataka kunijua. Alizungumza kwa utulivu wa hali ya juu, lakini maneno yale yakapita usoni mwa yule kijana badala ya kupenya masikioni. Akajitokeza kijana mwingine kumuunga mkono yule kijana na kisha wakafanya kosa la kuanza kumzongazonga Shanta, huku akithubutu kumpekua katika mifuko yake. Shanta akawahi kuidhibiti ile mikono iliyokuwa ikimpekua, kisha akaruka kando na kusimama. Tafadhali, yaliyotokea katika ile meza ya mchezo yametosha, tusianzishe vita nyingine, Alizungumza Shanta. Kijana mmoja ambaye alisimama kifua mbele sana, huku akionekana kuathiriwa na mazoezi ya kunyanyua vyuma, alimfuata Shanta huku akimwambia liwalo na liwe, haondoki na pesa ile. Shanta akaikunja ngumi yake taratibu kama asiyetaka shari. Yule jamaa alipomfikia tu kumkabili Shanta, akamfyatua ngumi kali sana katika mbavu zake. Ilileta mshangao, lakini yule bwana alianza kugalagala chini huku akilia kwa kupiga mayowe kama mtoto. Mwingine anifate tena. Namtoa mtu shingo na damu yake na inywa mbele yenu. Alichimba mkwara kisha akaondoka zake. Hakuna aliyethubutu kuhatarisha maisha yake, walifyata mikia yao. Nani atolewe shingo? Thubutu! Shanta alielekea kituo cha mabasi, akakata tiketi kwa kutumia zile pesa za kamari. Naam, ilibidi acheze ili aipate pesa ile.
Tusimulie. Mr. Simulizi.
Haya, Shanta anarejea katika mapambano baada ya kuwaaga wazazi wake. Je, nini kitajiri mbele ya safari hii? Fuatana nasi tena katika sehemu ya 7.
Mtunzi wa riwaya hii ni George Iron Mosenya. Msimulizi wako ni Hilal Maximilian Magege. Asante.
Tusimulie.